Ya unyama, ninampondeshea mwili wake kwa roho ya utu, nyota yake ianze kufanya kazi, ahubiri Injili, aimbe nyimbo, wamuone sio ule, bali wamuone mtu aliyebadilika. Kuna watu wamemzoea, maana amefanya vitu mingi, hatuwezi tukasema Nairobi nzima, bali Mungu mbadilishe. Najua hata serikali ilishindwa naye, hata walimuogopa, bali Mungu wewe hauogopi. Wewe ndio unachoma na unalaani, lakini leo nimembariki, nimempa kwa jina Steve, nimemwita Israel. Israel ndiyo jina la nyumba ambayo iliyobarikiwa, aliyookoa kutoka nchi ya Misri. Namweka mkono wako, kila nyoka itoke ndani yake, kila roho ya unyama iweze kutoka, roho ya unyama itoke kabisa, roho ya unyama itoke kabisa, roho ya unyama itoke ndani yake, itoke kabisa, itoke kabisa, itoke kabisa, itoke kabisa. Hakuna nguvu tena, hakuna zile nguvu alikuwa nayo, zile nguvu za Samsoni ninazitoa kwake, namwekea nguvu za kuimba nyimbo. Nguvu za Samsoni nimetoa, ninatoa kila nguvu zote. Kuanzia leo watajua kwa Mungu kuna nguvu tofauti. Naachilia malaika Mikaeli, naachilia malaika Mikaeli. Baba, vile ulimtoa kwa kifo, ninamponya kifua chochote kilicho ndani kibaya, namponya mwili mzima. Baba, ukamuokoe. Baba, muokoe. Natuma malaika ndani yake, natuma nguvu za Roho Mtakatifu, ninatuma nguvu za Roho Mtakatifu. Anene kwa ndimi sasa, aende kuhubiri. Ninakuwa anoint, ninakuwa anoint, ninakuwa anoint, ninakuwa anoint. I anoint you now. Yoyote atakwambia tupotee, ave. Yoyote atakayekwambia tuende huku, ave, wakuachilie. Wewe ni wa Mungu, wewe ni wa Mungu. Na wao wakitaka kubadilika wabadilike, ili serikali yetu ipate amani, ili nchi yetu ipate amani. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninamfungua Steve, ninakubadilisha jina kuanzia leo, utaitwa Israel. Ninakufungua kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Mtoto amka. Amen. Pokea nyota ya Bwana kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amka. Sema Bwana Yesu. Is only God who deserves, not a human being. Tusimame juu. Nyosha mkono hapa kwake. Wako. Yesu Kristo, ulikuja kwa wabaya, umenibadilisha wanangu hawa. Hii mikono nimeitia nguvu, iende iombee wagonjwa, vile naponya nao waende wakaponya. Can you see power in the hands? Not apostle is power, but God is power. Let everything you do, let God be on your side. Let God be with you. Even mali yote ile roho Steve ulitiwa ya unyama, roho zote uliotiwa leo nimeziyeyua, uwe mwepesi ukihubiri.